Defender ambaye mwili umejaa, maana yake ni aina ya mtu ambaye kidogo eneo lake mama kitaalamu baada ya kumwassess ni beki mwenye nguvu, kumtoa kwenye reli ni kazi sana. Ni aina ya madefenders ambao wana energy na wana power kubwa sana ndani ya kiwanja. Lakini tunapomzungumzia Lupin ni defender wa namna gani? Kwanza ni regular starter. Yaani huyu ni beki ambaye unapokuwa naye kwenye kikosi tarajia kuwa ni mtu ambaye anaanza moja kwa moja kwenye kikosi. Kwenye kikosi cha Maniema pale ana wastani wa karibu mechi zote alizocheza, wastani wa dakika 89 za kucheza kwenye kila mechi. Yaani kama anakuja kutolewa walau dakika 2 za mwisho ama dakika 3 za nyongeza. Ni mtu ambaye average yake ya kucheza ni 18 ama unaweza ukazungumza dakika 89. Maana yake ni mtu ambaye anaaminika na ball balance yake ni nzuri. Lakini eneo pekee ambao nilikuwa najaribu kumtazama vizuri ni eneo la rate yake ya kuzishinda faulo, tackling. Ndio eneo pekee ambalo nimeweza kumuona ana nafasi bora sana. Ana zaidi ya asilimia 18 kwenye kuzishinda faulo. Hapa ndipo ambako unaweza ukamsifu kama ni mtu ambaye ziko nyakati akishatoka hafeli sana. Asilimia 18 kati ya 100, maana yake kwenye tackling zaidi ya 11. Anao uwezo wa kuzikiria saba, mbili akazikiria vizuri, na ndio maana ana 8% ambayo ni bora inaweza ikamsaidia. Ni mchezaji mzuri sana kwenye kufanya tackling, lakini ukiacha hapo ukijaribu kumuona anavyojaribu kuwapanga wachezaji wenzie, kwa sababu defender mnatakiwa kupangana kama namba 4 ama namba 5 mnatakiwa kucheza kwa kupangana. Ni mchezaji mzuri sana kwenye eneo la communication, yani kuzungumza na mabeki wenzake ili kwamba timu isiweze kufungwa. Bahati mbaya wenzetu kule DRC Congo, of course English anaweza akazungumza, lakini mara kadhaa wanazungumza English not Kifaransa ambacho kimekuwa ndio mara kadhaa ni kama lugha ya taifa, lakini unapokuja Tanzania mara kadhaa wanafahamu kwamba lugha mama ya communication mara kadhaa ni English language. Maana yake najua eneo la Azam kwenye eneo la defense watazungumza sana ili timu iweze kufanya vizuri. Ukiangalia jambo lingine linalompa factor nzuri ni age, umri. Sio mchezaji mkubwa sana, 24 years. Ukijaribu kutazama ni miaka michache midogo sana. Yaani nikiangalia huyu wote sisi tuliopo humu ndani huyu ni mdogo wetu. Sasa kama kweli ni miaka ambayo sio miaka ya kazi.
Kameramani mtoe.
Ukijaribu kumtazama inagoma, ikitazama hiyo sura inagoma kama kweli huyu sisi ni anaweza akawa mdogo wetu, huenda ni miaka ya kazi. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa miaka aliyonayo ya kimpira ni miaka michache ambayo ana uwezo wa kuperform vizuri na kila kitu kikaenda kwenye ubora. Sasa moja ya kitu ambacho kimesaidia, eneo gani zaidi ambalo Azam anaweza akanufaika nalo? Kuna kitu kinaitwa tactical fouls. Chukua moja kwa ajili ya timu. Sasa kwenye tactical foul, faulo za kiufundi ambazo umebaki na mtu mmoja, wewe ni defender wa mwisho, unatakiwa ufanye tactical foul halafu uchukue mpira na usababishe kadi nyekundu na umwache mchezaji ambaye ni striker akiwa salama. Haya maeneo ni mabeki wachache sana wanashindwa kufanya hiyo kazi. Yaani umebaki na mchezaji mmoja akakuacha. Mara kadhaa wengi wanafanya faulu ambazo ni mbaya, wanakuja kupigwa kadi nyekundu, wanaperea na inaweza ikawa ni penati na wanajikuta sasa timu inaadhibiwa. Lakini Lupini ni miongoni mwa watu ambao amezishinda zaidi, ana asilimia zaidi ya 27 kwenye tackling the tactical foul, huwa anazishinda pasipo kuacha madhara. Sasa anakuja Tanzania, kuna masweka viberenge, anakuja kwa kina Anicet Oura, kuja kwa kina Chama, kwa kina Libasse viberenge, anaenda Dar es Salaam Young Africans, wapo wachezaji ambao wana quality kubwa kwa sasa hivi, kama bwana mdogo Wonder Kid kutoka pale nchini Uganda, unamzungumzia Allan Okello Starboy, wale ni viberenge. Of course watakulazimisha, sijui kama percentage wise more than 27 zitasalia hivyo, lakini kwa maana ya quality, physical, tackling ons, namna anavyocheza ni mzuri zaidi kwenye communication skills, kwa maana ya kuzungumza na mabeki wenzake ili kuifanya defense kuwa protective. Na muona natamani zaidi kuiona pre-season ya Azam itakuwaje, kwa sababu wanaanza kuleta watu ambao wanaanza kunishawishi na mimi nione Azam kwamba huenda wako serious na investment msimu huu.
Msimu huu wako serious.
Sawa. Si yuko Ibenge ndo project ambayo ilibaki bwana, wewe baki usiondoke, tuko serious msimu huu.
Msimu hapo serious.
Tutakuletea vyuma.
Ndio maana akumbakiza.
Mtaleta kweli? Tutaleta ndio. Na hakika ndugu yangu ni baki. Tuna hakika sisi.
Siende huko mali.
Siende huko. Basi sawa, mimi nabaki, ila mkiniangusha tu nitawanyoosha.